Alipoingia taratibu kama mvua ya masika, mashavu yake na tabasamu yakanifanya nitulie. Si kelele, si makelele, ni pumzi ya nyumba yangu. Nikimtazama kwa macho, moyo unajua lipo. Ni pumzi ya nyumba yangu, nikimtazama kwa macho, moyo unajua lipo. Akitembea hadi na sita, akitabasamu giza linapoa. Nimempata kwa utulivu mwanamke wangu, nikimtazama kwa macho, moyo unajua lipo. Akitembea hadi na sita.
Samahani kwa usumbufu.
Bila samahani.
Kuna kitu nataka nikuelezee kuhusu mtoto wako Sunda. Sunda anatoka na mume wangu.
Sunda huyu huyu mwanangu mimi.
Ni kitu ambacho nilichokuwa sijapendezwa nacho na wala sitopendezwa nacho katika maisha yangu, kwa sababu yule ni mume wangu wa ndoa na pia nampenda. Nilitaka kuchukua hatua ambayo ilikuwa sio sahihi. Nilitaka kumfuata mkuu wa hii himaya niende nikamwelezee hili swala.
Zeno, usifikie huko, yaani usifanye hicho kitu kabisa. Yani hebu niangalie mimi Zeno, Sunda ni mtoto tu. Ni kweli amekosea, kwa hilo amekosea hasa, lakini huwezi kuchukua hatua kama hiyo. Hiyo ni hatua kubwa. Unajua matatizo ya hapa katika hii himaya yetu, hmm? Ukishamfikishia mkuu wa himaya, shida sio ya kwako peke yako na kwetu pia. Alafu unajua kama mume wako ni mlinzi mkuu katika hii himaya, ni matatizo makubwa atakayomtokea. Najua ugumu unaopitia kwa wakati huu, nalijua hilo. Mimi ni kuombe tu nisamee mimi, tufanye yameisha hayo. Mume anauma ni kweli, lakini hebu niachie mimi nikaongee na Sunda na kuahidi hili halitojirudia tena, sawa? Alafu naombi, yaani baada ya mimi hapa na wewe, asije akajua mtu mwingine yoyote, kwa sababu wewe ulisema ulitaka kuenda kwa mkuu wa himaya, lakini pengine wewe utakayemhadisia atalipeleka, ni tatizo kubwa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nikuombe tu kitu kimoja, kaa na Sunda chini, mweleweshe akuelewe. Hili swala achane nalo, bila hivyo nitachukua maamuzi mengine.
Sawa.
Hivi wewe ni mwanaume aina gani? Kila siku niwe nakwambia jambo moja. Ni Wewe tu ambaye umo ndani ya moyo wangu. Sijafikiria wala kuwaza kama nitaweza kutafuta mwingine zaidi yako Boni. Hivi unajua nakupenda kiasi gani? Kuwa mwelewa basi.
Najua unanipenda. Ndio maana moyo wako hausiti kunifuatilia mimi. Lakini mimi sina hisia ya mapenzi na wewe. Kwa nini nifanye kitu ambacho hakipo kwenye moyo wangu? Kiukweli mimi sikupendi.
Tafadhali Boni, unanionea.
Ngoja nikwambie. Huu sio muda wa kujiuliza kwa nini mwendawazimu anakuchachafya. Kinachopaswa kujua, alipataje uchizi ili tupate nafasi ya kumsaidia. Usifanye sherehe ambayo haina mavuno. Kwa sasa moyo wangu sijauwekeza kwenye mapenzi. Na hata kama nitauwekeza kwenye mapenzi, basi nitakuja kujiumiza tu bure. Kwa maana yeye ni sana kipepeo. Kipepeo ambaye anazongea ua ambalo halina sukari. Ya nini kuiforce ladha ambayo haina thamani kwako? Kwa nini unapenda kumwagilia
Basi inatosha. Usiwe hivyo. Unanipa maneno makali. Najua bado mapema, lakini utanielewa.
Asante kwa upendo wako. Labda nikwambie tu maneno yangu ya mwisho. Kiukweli mimi sikupendi. Na tunapoelekea nitakuja kuzalilisha kwenye hii himaya. Nafikiri utakuwa unanielewa. Upendo wako, kujali muda kwako, kila kitu kwako ni thamani kwa yule ambaye anakuelewa. Mimi mbona nakuelewa? Hebu naye jaribu kunielewa.
Mimi nakupenda.
Sikupendi!
Hali inasumbua, inasumbua kabisa kabisa kabisa.
Sasa baba, nimetoka kwa mtabibu mkuu, amenipa hii mimea ya supu utumie ili afya yako imarike.
Sawa, lakini nikwambie jambo, kama nitaondoka kwenye huu mgongo wa dunia huu,
Sasa baba, itakuwaje? Na wewe mwenyewe uliniambia kuwa hujaonana naye miaka mingi.
Ni kweli, lakini anatakiwa afanye jitihada zote Ajitahidi kwa kila fani, amtafute tena, amtafute pembe zote, iwe kusini, iwe kaskazi, iwe mashariki, iwe, lakini amtafute kwa jitihada zote.
Sawa, nitatekeleza kama ulivyoniambia.
Sawa.
Ila basi nikusaidie kuingia ndani ili nikuchemshie na hii mimea.
Haya.
Pole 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 pole.
Mwanangu Shani, wewe ni mwanangu wa pekee, ni mwanangu ambaye umeguswa na moyo wangu, ni mwanangu ambaye nakupenda sana mwanangu, lakini nataka kuna jambo nikwambie. Kuna huyu kuna huyu Madam Kiwe. Madam Kiwe huyu ana huyu ana
Pole baba.
Baba. Baba. Baba.
Shani, nyamaza. Ushasikia mdogo wangu? Tusubiri tumalize mazishi, tutakuwa pamoja na ushasikia mama? Tulia, jikaze. Ushasikia?
Najua kama anaumia, ila tutafanyaje? Ndo hayupo, kile unadhania ndo atarudi kweli? Hata ulie hawezi kurudi. Nyamaza, tuzike. Mi nipo, tutakuwa pamoja nawe kwa kila hali. Umesikia mdogo wangu?
Kazi wanagombaniwa, kila sauti inataka haki. Shanine analia, machozi yanamwagika kwa siri. Mtu mmoja anamtaka hapa, mwingine anavuta kule, lakini moyo wa msichana unahitaji pa kupumzika. Usimweke katikati ya maneno la lawama, akiitwa kipepeo, hapo ndipo panaponya.
Oya oya, acha woga huo.
Yaani Boni rafiki yangu upo hapo, unanisikia? Nimenyamaza kimya. Acha mambo yako hayo. Yaani wewe maisha haya unaishi msituni haya ndio maana vitu vingi vinakupita.
Nipo kwenye kazi zangu, kwa hiyo najua tuwe kwa pirika pirika zako, yaani mtaani kusha kushinda.
Sawa, lakini sio vizuri. Kuna mambo yanakupita mtaani. Wewe taarifa za himaya yetu nayo?
Hiyo taarifa mimi naitolea wapi? Wakati mimi muda wote niko huku, wewe upo huko. Wewe unayapata ya huko na mimi nayapata ya huko. Nayatoa wapi?
Kwa taarifa nilizonazo mimi kama Kitwitwi. Si unajua Kitwitwi? Baba yake Shani amefariki. Vipi? Mbona umepigwa na butwa?
Yaani umemzungumzia babake Shani?
Aka. Yaani namzungumza na wewe pia hapa hupo. Si nimezungumza na wewe hapa? Yaani wewe mambo yako haya haya. Msitu nayo ukiamka msituni, ukilala msituni. Ndio matokeo yake ndo kama haya. Narudia tena. Baba yake Shani amefariki. Hivi ninavyokuambia, nimepita msitu mingi sana kukutafuta wewe ili nikupe hizi taarifa. Hatimaye nimekuona hapa. Kwa hiyo taarifa ilikuwa kwenye himaya yetu ni hiyo.
Unajua, sio kwamba nashangaa kwa nini kafa. Hapana. Ninachokiwaza mimi hapa ni lini na wapi tutampata mzee kama yule. Mzee ambaye mwenye hekima, busara, mwenye maadili. Kiukweli alikuwa habagui. Mkubwa mdogo, mtoto mtu mzima, wote ni wa kwake. Hivi ni himaya gani yenye mzee mzuri kama yule sasa hivi?
Unayoongea ni ya kweli. Yaani hata mimi mwenyewe najiuliza alikumbwa na nini yule mzee, au alikuwa kina nini kinamsumbua? Maana sikupata taarifa ya malazi yake wala chochote kile. Nasikia tu taarifa ya msiba basi. Yaani kiukweli kwenye himaya yetu tumepoteza mtu sahihi, na sifikirii kama tutampata mtu kama yule kwenye himaya yetu. Kinachofuata sasa, mimi na wewe tuongozane tu kuelekea kwenye msiba.
Kiukweli mimi sasa hivi sitokwenda. Kuna mambo namalizia huku, lakini nitakapomaliza nitakuja. Ila hata hivyo kuna maswali mingi ambayo najiuliza.
Maswali gani tena Boni?
Hivi yule mwanae atabakia na nani? Lakini yote kwa yote sio ya kujadili. Wewe nenda, mimi nikimaliza nitakuja.
Boni, Boni, kumbuka kwamba yule ni mtu muhimu sana kwenye himaya yetu na tayari tushampoteza. Ningefurahi sana kama tungeongozana tukaenda wote, ila mazari kama kawaida yako mtu msituni, ila mimi natangulia. Nitafurahi zaidi nikikukuta huko. Mimi naenda.
Poa.
Winde! Winde! Winde!
Winde! Mbona toki? Winde! Hey. Yaani unajua mdogo wangu leo nina furaha. Yaani nimefurahi yani. Siamini. Kumbe kwenye hii himaya kuna vijana wazuri hivi. Hey, yani shogangu, yani imeje ingekuwa ni wewe ungemuona. Yani Winde.
Kwa hiyo ulipokutana naye ukamalizana naye pale pale?
Hata ungekuwa wewe ungesubiri. Tatizo lako hujamjua bado. Yaani ungemjua wewe. Yaani mimi jamani. Kwanza jipepe. Oh. Oya. Ni mzuri. Sijataka hata kusubiri. Tushamalizana kila kitu hapo hapo. Kwanza sikiliza, na huo ngwe mpushika tu kwanza mimi.
Sasa mbona ulichoagiza hujakirejesha?
Wala utaenda kukitafuta wewe. Mimi sio revu zangu tena hapo, shamaliza.
Yaani huyu. Ndio maana sitaki kumuonesha mwanaume wangu kulingana na tabia zake alizokuwa nazo.
Hii familia haina amani, vita na fujo zinapanda juu, kila kona kuna ukorofi, macho yamejaa hasira na uchungu. Papase anatafuta suluhu, Sunda na Winde, nani atachagua? Boni na Kitwitwi, maneno yanazidi, kila mtu anavuta upande wake, lakini moyo unajua pale penye mzozo kuna jina moja linaleta utulivu. Kipepeo, kipepeo, kipepeo ndo suluhisho. Kipepeo, kipepeo, Madam Kioe ndo kimbilio. Kipepeo, kipepeo, nani atamchagua? Kipepeo, kipepeo, atafuta fujo zote. Wazazi wanagombaniwa, kila sauti inataka haki. Shanine analia, machozi yanamwagika kwa siri.
Mmoja anamtaka hapa, mwingine anavuta kule, lakini moyo wa msichana unahitaji pa kupumzika. Usimweke katikati ya maneno.